Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Bwana. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia tena. Tupo katika studio za Promover kuweza kuwaletea mfululizo wa masomo ambayo Mungu ameweza kunipatia. Na somo letu la leo tutaweza kujifunza juu ya utakatifu. Utakatifu ni kiini, ndicho ni ufunguo ambao unaoweza kumfanya mtu sasa akaweza kuwa mshirika pamoja na Mungu. Kwa hiyo tunataka tuweze kuangalia utakatifu ni nini. Pengine watu wengi sana wanasema, sasa mimi nataka niwe mtakatifu, nitafanyeje ili niweze kuwa mtakatifu? Nitakupatia maelekezo na utajijua vizuri wewe ni nani mbele za Mungu. Tuangalie andiko letu kupitia kitabu cha Isaya 66 mstari ule wa kwanza na wa pili. Hapo ndipo tutapata andiko letu la msingi juu ya somo letu hili la utakatifu. Maana mkono wangu ndio uliofanya hayo, hivi vyote vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Biblia inasema katika Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza na wa pili, anasema maana mkono wangu ndio uliofanya vitu hivi vyote. Vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Tunapoongea neno utakatifu, utakatifu ni vazi ambalo Mungu anamvalisha mtu ili apitishe nguvu zake kupitia mtu huyo. Unaposikia neno utakatifu, utakatifu ni vazi, kwa sababu sisi watu wote tulifanya dhambi na kupungukiwa na utukufu, hatukuweza kustahili mbele za Mungu. Sasa Mungu anapoweza kuleta kitu kinachoitwa utakatifu, analeta ile nguvu yake, anaiachilia nguvu yake maalum kwa yule mtu aliyemridhia. Alafu inakuwa kama vazi linamfunika huyo mtu ili Mungu sasa aanze safari ya kupitishia vitu vyake vyema vinavyoweza kupita na kwenda kwa wanadamu wengine. Tuangalie tena Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Biblia inasema hapo tunapata pia utakatifu ni tendo linaloamliwa na mtu ili awe kama alivyoamua. Tunaona utakatifu kama vazi linalomvaa mtu ili Mungu aweze kupitishia vitu vyake alivyokusudia kwa mwanadamu. Lakini utakatifu, ili mtu awe mtakatifu, aishi kitakatifu, ni tendo linaloamliwa na mtu mwenyewe vile anavyotaka huyo mtu awe. Sasa Mungu anagonga muhuri. Jukumu la Mungu ni kugonga muhuri. Kile anachokiamua huyo mwanadamu, Mungu sasa anathibitisha. Unaamua, nataka sasa, nakataa dhambi, nakataa makosa, makosa, kasoro, kasoro. Mungu anagonga muhuri. Mungu anagonga muhuri. Hebu tuangalie maandiko katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 18. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Sasa anasema twajua kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Je, ni kweli kabisa wewe umezaliwa na Mungu huwezi kukosea? Hapana, unakosea. Lakini kitu gani kinachoongelewa hapa? Makosa mwanadamu anakosea. Lakini lile vazi ambalo Mungu amekuvalisha ndilo linalokuongelesha wewe. Hapa umekosea, hapa umekosea, hapa umekosea. Unatubu, unaungama, unarejea kwenye upya wako. Lile vazi linalovaa, unalovalishwa la utakatifu, ndio inakuwa kama vile sensa yako ya kukuongoza wewe. Pita hapa, nenda kule, usifanye hivi, usisimame hapa, hapa ondoka, nenda kafanya hivi. Hapa sasa waraka wa Yohana anasema twajua mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kinachomfanya huyo mtu aweze kuwa mkamilifu, ile vazi lile.
La utakatifu, lile vazi linavyomwelekeza. Akikaa sehemu fulani, nafsi yake inagonganishwa, naambia hapana, fanya hivi, fanya hivi, pita hapa, simama hapa, hapa nenda hivi, hapa ongea hivi. Sasa lile ni vazi. Kama vazi, hatuna namna ya lugha ya kutumia, linakuwa kama vazi. Sasa linamsimulia huyo mtu afanye nini, asimame wapi, nini asifanye, nini afanye. Sasa inakuwa kama vazi, lakini hatuna lugha ya kutumia. Sasa hiyo kitu ambacho wewe sasa ulioweza kujitakasa, uliyeweza kuokolewa na Mungu, unaweza kuwa govern, unaweza kushikanishwa na hicho kitu. Hicho kitu nachukua kama vazi. Mimi kwa mimi natumia kama vazi ambalo ndio limekuvaa sasa wewe, linalokuguide, linalokuelekeza. Sasa hilo vazi sasa katika waraka wa Yohana anasema halikutendeshi dhambi, halikupatii nafasi ya wewe kukutendesha dhambi, bali linakupatia uwezo wa kukuelekeza ufanye nini. Sasa ile uwezo wa kuelekeza ufanye nini, hiyo ndio Biblia inaita hujilinda. Unapotii yale maelekezo, hiyo hujilinda. Kadhalika ukisoma Tito sura ya 2 mstari wa 11, anasema neema ya Mungu iwaokoe wanadamu na dhambi zao imemwagwa duniani, nayo hutufundisha kukataa ubaya wa kila namna ili tuishi kwa kiasi katika maisha haya sasa. Sasa ile kutukataza, ile neema kutukataza, ndio lile nimechukulia mfano kama vazi limekuvaa sasa. Na hilo vazi sio kila mtu analo. Sio kila mtu anaweza kavalishwa. Ni yule ambaye amejitakasa, ni yule ambaye sasa ameamua kabisa kutenganishwa na mfumo wa uovu. Lile vazi Mungu analeta hiyo kitu, inakuwa kama vazi. Yaani ukitulia, nichukulie, unaona mtu kama vile uwepo wa Mungu, jinsi uwepo wa Mungu unavyomkamata mtu, ndio lilo vazi linafananishwa hivyo. Yaani unakaa sehemu alafu unajikuta kama vile kuna uvuli fulani wa jambo fulani, wa kitu fulani, kama vile nguo, uvuli wa kitu fulani inakufunika. Alafu ndani ya kufunikwa ule uvuli unasimuliwa. Unasimuliwa, usifanye hivi, pita hapa, pita hapa. Sasa hicho kitu kifikia kiwango hicho, ndio wewe mtakatifu. Wewe mtakatifu, wewe una uwezo wa kuweza kujiongoza mwenyewe. Wewe una uwezo wa kuweza hata kuomba na kutamka jambo lolote kwa wakati wowote linatokea, hadi uwe na hicho kitu. Kwa wale ambao wanaweza kunielewa, ukikaa kwenye maombi sana, alafu umejazwa Roho Mtakatifu, alafu upo kwenye uwepo mzito, jinsi ile unavyohisi inafunika, inakuwa kama vile mtu amekufunika shuka. Sasa hiyo ndani yake, sasa ukifunikwa na hiyo aina hiyo, ndio unapatwa, unaletewa mawimbi ya kimungu yote, unaletewa mazungumzo yote ya kimungu, unaletewa taarifa zote za kimungu. Hiyo sasa mimi nimefananisha kama vazi ambalo linamvaa mtu. Sasa huyo mtu aliyevalishwa vazi kama hilo, uwezekano wa kukosea ni mgumu sana. Na hata ikatokea yupo nje ya ile kifuniko akakosea, kinachofanyika mara moja ndani yake anaamrishwa, naambia umekosea, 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 umekosea. Nini kinachomfanya aweze kuambiwa? Anaambiwa ndani ya ile kifuniko ndicho kinachoweza kumhimiza. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa wakati gani utakuwa na uwezo wa kumpinga Mungu, wa kumpinga shetani, na wakati gani utakuwa na uwezo wa kumtii Mungu? Ili uweze kumtii Mungu na kumpinga shetani, hadi hiyo hali inayoongea ikufunike. Sasa hiyo hali inakuja kwa mwanadamu yoyote duniani, yule ambaye aliyetubu toba ya kweli. Anayetubu toba ya kweli, Mungu anamletea hayo mawimbi, anamletea hiyo kifuniko, anamletea hiyo vazi. Sasa anakuwa na uwezo wa kusimuliwa ndani yake kwamba hapa sasa hivi unavyoweza kuchangia hoja hii na huyu rafiki yako, kuna mtego wa shetani. Kataa au ondoka, kakae pale, nenda kafanya hivyo. Huyo mtu anayesimuliwa vitu hivyo, huyo ndio anaitwa mtakatifu. No, naongelea utakatifu. Utakatifu ni mwenendo Mwenendo ni jumla ya tabia zote za mtu anazokuwa nazo. Unaposikia utakatifu ni mwenendo, na neno mwenendo ni jumla ya tabia zote unazokuwa nazo. Hizo tabia zinakuwa guided, zinashikiliwa au zinaelekezwa, zinaongozwa na ile vazi. Kwa mfano, napenda kuchukua mifano ya wazi. Kwa mfano, kuna wakati unaweza ukahisi ndani yako kana kwamba Mungu amekuacha, lakini hujafanya dhambi yote. Unasema, siku hizi mimi nakuaje? Kila nikiomba naona kama vile Mungu yuko mbali, alafu sijielewi. Lakini kuna wakati ukiomba unajikuta Mungu kama vile yuko hapa. Sasa vile ile mipaka ile unavyoona kama vile Mungu yuko mbali, lakini ukipeleleza hujatenda dhambi, na kila siku unatubu unajitakasa. Ujue pale dakika hiyo Mungu anataka akufundishe juu ya wewe ubinadamu wako ulivyo. Mungu anataka kuelekeze juu ya ubinadamu ulivyo. Wakati mwanadamu anapoweza kukosea ni wakati kama ule tunaita wakati wa ukame. Ili mwanadamu afundishwe na aelekezwe, sio wakati wa uwepo wa Mungu, wakati wa ukame. Wakati wa ukame ndio pale sasa inatokea. Aidha mtu atakosea au mtu atapatia kuishi mapenzi ya Mungu. Wakati wa ukame ule ule, alafu utakutana na ukinzani, utakutana na mambo fulani ya kimwili. Sasa wewe sasa Mungu anataka kuangalie. Je, utaendelea kuzingatia na kuishi zile sheria zako ambazo Mungu alizokupatia ulizozoea kutembea nazo kwenye uwepo wa Mungu? Sasa pale sasa kama ataona unaendelea na kanuni na taratibu zile ambazo Mungu alizokuagiza na alizokuamuru uweze kuziishi, tayari anasema huyu ni mwaminifu, huyu ni mkamilifu wangu. Anarudisha tena lile vazi, linakuvaa tena. Likikuvaa tena, tayari mienendo yako, mfumo wako unakwenda kama vile mwenendo na wito wa Mungu unavyostahili. Kwa nini? Kwa sababu lile vazi ndio lenye uwezo wa kukupatia wewe ramani. Kuna wakati mwingine watu wengine wanasema, wanatumia, wanaita uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu, lakini mimi nalipatia jina kama vazi ambalo ndio likikuvaa, yani ukikaa sehemu unavalishwa kabisa, unahisi umevalishwa, alafu ndani yake linakupatia maelekezo. Tukiangalia Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15 16, Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ndio kama hapa nilipoelezea mwanzoni. Anaweza akakuacha wakati fulani wa ukame. Kila ukiomba unaona kama vile Mungu hakusikii, uko mbali kabisa, hakuna huhisi ka uwepo ka Mungu hakapo. Lakini unasema nimeachwa na Mungu au inakuwaje? Mungu anataka aone. Mungu anataka aone. Je, utaendelea kusimama katika msingi wako ule ule wa kwanza wa kumpendeza? Pale ndio wakati wa mtu ukisikia anaacha wokovu au anaendelea katika wokovu. Sasa Biblia inasema ninyi nanyi, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wote. Anapoongea mwenendo, jumla ya tabia zote za mwanadamu. Je, tabia zako ukiwa kanisani tu ndio unaonekana wewe ni mkamilifu, ni mtakatifu. Ukitoka nje ya kanisa alafu unaungana na mifumo ya kidunia, au ukitoka kanisani jinsi unavyoishi kanisani na unavyoishi nje ni yule yule. Hapo ndipo kipimo kipo hapo. Na watu wengi tumepoteza miujiza yetu, tumepoteza uweza na mamlaka ya kimungu hapo. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mwenendo humsogeza Mungu kwa mwanadamu. Anaposema mwenendo, kwa sababu nimesema jumla ya tabia zote. Sasa zile tabia zako zimekaaje? Zile tabia ndizo zinazomvutia Mungu kumsogelea mwanadamu, au zinaweza zikamkimbiza Mungu kwa mwanadamu. Mwenendo. Zaburi 89 mstari wa 22, Biblia inasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, Nimempaka mafuta, mafuta yangu matakatifu. Mungu anasema nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Alimuona wakati gani? Daudi, ukiangalia historia yake, mwenendo aliokuwa nao ni ule mwenendo wa kutaka kumpendeza Mungu siku zake zote. Tunaona kuna wakati alikuwa na maadui zake wamemhusuru, hadi na mtoto wake Absalom anataka kumua kabisa Daudi, na ana majeshi Daudi, lakini bado Daudi anasema jamani, tuondoke hapa kwa sababu Absalom anataka kuniua, twende tukimbie. Yaani Daudi ni mfalme na ana jeshi, anaweza katoa oda mara moja adui yake yote anakufa, lakini Daudi alikuwa hakubali kabisa adui yake afe, lakini badala yake anakimbia mbali na adui yake, anaenda kujificha kwenye mapango kumkimbia adui na majeshi yake yote. Huo ni mwenendo. Sasa Mungu alivyokuwa akiangalia moyo wa Daudi, anasema huu moyo sio moyo wa kawaida, ngoja niambatane na Daudi alafu nione mwisho wa Daudi ni uweke uwe mzuri. Tunaona Mungu akaanza kutembea na Daudi. Sasa wewe ni kuangalia, mtumishi mwenzangu, mtakatifu mwenzangu, wewe ni mtu ambaye unayetaka kuweza kuona mema ya Mungu. Je, nafsi yako, mwenendo wako umekaa kaaje? Mungu alijifunua kwa Daudi baada ya kuweza kuona mwenendo wa Daudi ulivyokuwa. Alikuwa mashambani, machungani, anachunga kule, lakini ndugu zake wako mjini. Mungu anamtuma nabii Samueli kwa Yese, lakini amefika pale anataka kumpata mfalme katika familia ya Daudi, katika familia ya Yese. Tunaona yule nabii Samueli anaona kibinadamu, anamuona mtoto wa kwanza amepanda juu, ana mapana ya kutosha, anasema yamkini huyu atakuwa nabii, huyu ndio anaweza akawa mfalme. Kuweka mafuta na kataa. Anamuona wa pili, anamuona wa tatu, anamuona wa nne, hadi Samueli anamuuliza Daudi, anamuuliza Yese, hakuna mwingine hapa mtoto wako? Anasema kapo kengine, kako porini huku, kako mbali sana, kako mbali na mimi, labda niweze kukaita hako. Naambia Samueli anasema hatutaketi hapa mpaka amekuja yule. Kanakuja ka Daudi, Biblia inamwita mwekundu, ka kijana kadogo kana miaka 12. Lakini walivyoweka tu ile mafuta yakakubali. Kwa nini? Moyo wa Daudi. Utakatifu umeunganishwa na mfumo wa moyo wako. Utakatifu uko sambamba na wewe ni nani? Unawaza nini? Unamwazia nini rafiki yako? Unamwazia nini adui yako? Je, ungetaka adui yako atoweke? Alafu ndio useme amekoma, ngoja akome, ngoja nimemkomesha akome. Huo moyo sio moyo wa mtakatifu. Moyo wa mtakatifu ni ule moyo akiangalia mateso yanayompata ndugu yake, yale mateso yanahamia kwake. Majuzi kati hapo, wakati naombea watu, nilipoteza hadi hamu ya chakula. Naanza kuomba, yani nasimuliwa mateso ya watu, changamoto za watu, hadi unachanganyikiwa. Unasema changamoto kama hizi zingenipata mimi, je, ningeweza kustahimili? Unapoteza hamu ya kula. Moyo wa utakatifu ni kuweza kushiriki mateso ya mwingine, ya mwenzako yanakuwa kama ya kwako. Hiyo ndio moyo wa utakatifu. Kama umevalishwa lile vazi, halitakuacha huru kuweza kuacha kuona mwanadamu anateseka pale na wewe unashangilia, haitawezekana. Tunaongelea utakatifu. Tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22. Biblia inasema, na alipokwisha kumuondoa huyu, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mungu anao uwezo wa kukuona ndugu yangu. Mungu anao uwezo wa kukuona rafiki yangu. Mateso unayopitia Mungu anayeona vizuri, na Mungu anataka kuona ndani yako. Je, hicho unachomwomba Mungu, unasema yamkini kama Mungu kweli upo, ungenisaidia mimi, ungeweza kunikomboa mimi, ungeweza kusikia mateso yangu. Lakini Mungu hashindwi kumaliza haya mateso, anaangalia moyo wako. Je, akiweza kukukomboa, Akiweza kukutendea na kukufanyia hicho unachomwomba, unachotaka akufanyie, hautamwacha wewe. Utaendelea kuambatana naye. Naongelea utakatifu. Yuko rafiki yangu mmoja, huyo rafiki yangu ni Mchaga, na tulikuwa naye kanisani miaka mingi. Tunamwomba Mungu, Mungu tubariki, Mungu tubariki, Mungu tubariki, Mungu tubariki, Mungu tubariki, Mungu tubariki. Ndio maombi yetu. Mungu fungua milango, fungua njia, tusaidie. Tunafunga siku tatu, siku ngapi, tunahamia kanisani huko huko. Na kule kanisani kulikuwa na mlango na chumba, vyumba vya waombaji. Tunaweka maturubai na makaratasi kule, tunalala huko siku tatu. Na kulikuwa na maji hapo hapo. Tunaoga, tunaingia huko. Hatuoni. Tunataka Mungu atubariki. Sasa miongoni mwa sisi wenye wanatimu, rafiki yetu akatendewa muujiza. Sikiliza hii. Mungu alimgusa mtu mmoja kwa sababu ya utakatifu wake. Mungu akamwona, akamkamata mtu mmoja, akamletea pesa sio chache, ni nyingi. Alivyomletea zile pesa, yule jamaa akaanza kuuza bidhaa za jumla, haya mafriji, vitu vya electronics kwa bei ya jumla. Duka lake lilikuwa pale Moili kwenye mnara wa Nyerere hapo pale Moili ilipo sasa hivi. Anauza vitu vya jumla. Mara moja ametajirika, akaanza safari za kwenda China. Sasa enzi hizo kwenda China sio mchezo. Huyo amefikia kiwango kikubwa, anaenda China na safiri. Lakini tulikuwa kwenye kundi letu moja, sisi wenzake bado tupo pale, ni underground, bado tunazamia, hatujapata mkate. Mwenzetu ndio hivyo tena ametoka. Lakini siku za siku akaacha utakatifu wa Bwana. Alivyoacha utakatifu wa Bwana, huyo jamaa akafilisika. Alivyofilisika, tulipotezana, haji tena kwenye maombi, kwa sababu sasa sisi ni wachafu, hatuna pesa, ni watu duni. Yeye anapanga mipango na watu wakubwa, nani ataenda mwezi huu China kwenda kufata mzigo, nani kuagiza mzigo. Ukimuuliza ndugu vipi, naambia niko busy sana, niko busy sana watumishi, tuko pamoja, mniombee tu, tuko pamoja. Baadaye Mungu akauona moyo wake, akasema huu moyo sio moyo wa uadilifu. Naongelea utakatifu, sio moyo wa uadilifu. Alimfilisi. Alivyomfilisi akarudi kanisani. Sasa sisi tuna nafuu kidogo. Akarudi kanisani, tunaweza tukapata mavazi, tunapiga na pasi. Anarudi kanisani akadondoka pale madhabahuni. Ilikuwa Jumapili moja. Anagaagaa kama vile mtu aliyefiwa na mwanawe wa pekee. Anagaagaa pale madhabahuni. Hey, Mungu, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, nikumbuke tena mara moja tu, nikumbuke tena mara moja tu, sitaweza kukuacha tena, nikumbuke tena. Anagaagaa pale. Yule yule alivyogaagaa. Sasa sisi moyoni tunajiongelesha. Naambia sasa wewe mwenzetu tulikuwa kwenye foreni pamoja. Wewe sasa ulishatoka. Sasa inabidi sasa ili Mungu akukumbuke urudi ukafunge tera nyuma. Kwa sababu sisi wote tupo kwenye foreni hapa. Sisi bado hatujakumbukwa. Haiwezekani ukae tena mbele. Urudi nyuma ukafunge tera kule. Hadi tutakavyokumbuka sisi na wewe ndio utoke. Kuanzia hapo yule ndugu sijamuona tena, amepotea hadi leo. Naongea nini? Naongea utakatifu. Nimemuona Daudi ni mtu ambaye atakayeweza kuweza kufurahisha moyo wangu. Ni mtu atakayeweza kubeba agano langu, atakayebeba sheria zangu. Je, unastahili kulingana na mawazo ulionayo, kulingana na aina ya moyo ulionao, kulingana na aina ya mwenendo ulionao, Mungu aweze kukubariki? Unastahili? Kama ni ndio, Mungu hajashindwa. Amen. Sifa za mtakatifu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13. Naongelea utakatifu. Naongelea utakatifu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 au 12 hadi 13. Biblia inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Je, una sifa hizo? Kuna leo hii kuna ndugu unaweza kumpata anasema mimi nampenda Yesu, mimi ni mtakatifu, mimi nampenda Yesu, mimi ni mchungaji, mimi ni shemasi, mimi ni, ana sifa zote za kibinadamu. Kwa nje unamuona yuko vizuri, lakini angalia, mguse huyu ndio utajua kama ndio yule shemasi au yule mchungaji, ndio utajua. Mguse kwenye mali zake, mguse ndio utajua. Hizo ni sifa za mtakatifu: unyenyekevu, upole, utu wema. Ni mtu aliyeshuka, ni mtu asiyelipa mabaya kwa mabaya, ni mtu ambaye anachukuliana na wenzake, ni mtu ambaye yuko tayari kudhulumiwa. Ni mara ngapi umedhulumiwa? Ni mara ngapi watu wameharibu vitu vyako, umewapeleka gerezani? Ni mara ngapi una kesi mahakamani, alafu hizo kesi sasa, kibaya zaidi, umewaweka wasimamizi watu wa mataifa pale kanisani, wamekushauri. Mara ngapi unasema mimi sikubali, mimi sikubali. Sikia, kama sio mnyenyekevu, sio mtu wa kushuka, sio mtu wa kukubali kosa, kulikiri kosa, hujafikia kiwango ndugu yangu. Nasema utakatifu ni vazi. Hilo vazi likikuvaa linatoaga maelekezo. Yaani umelala linakuambia amka, fanya hivi, andika hapa, kamwambie mtu fulani hivi. Utakatifu ni vazi. Kama hujafikia kiwango cha sifa za Wakolosai 3:12 hadi 13, bado hustahili wewe kuomba muujiza wote. Bado hustahili wewe kuitwa mwana wa Mungu. Nasema utakatifu ni vazi. Huwezi kuwathamini wengine na kuwaweka mstari wa mbele kama huna utakatifu. Huwezi kuwathamini wengine na kuwaweka mstari wa mbele kama huna hilo vazi ninaloongea la utakatifu. Angalia ubinafsi ulionao. Angalia, anasema hiki ni changu. Hata cha mwenzako unataka kije kwako, kiwe chako. Hujafikia kiwango hicho. Nimemwona Daudi ni mtu ambaye anayefurahisha moyo wangu, ni mtu atakayeweza kulibeba agano langu. Je, una sifa za kubeba agano la Mungu ili Mungu aweze kukuangalia? Maana imeandikwa katika andiko letu la msingi katika Isaya 66 mstari wa 2. Anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mpole, aliye mnyonge, aliye mnyenyekevu, awezaye kutetemeka anaposikia neno langu. Ni mara ngapi umeonywa? Wewe ni shupavu, wewe ni gumegume. Hujafikia kiwango, hujafikia kiwango, hujafikia kiwango. Utakatifu ndio unaotambulisha thamani ya mwanadamu mwenzako ndani ya nafsi yako. Utakatifu ndio unaotambulisha thamani ya mwanadamu mwenzako ndani ya nafsi yako. Ni mara ngapi umewabeza watu? Ni mara ngapi unasema mtakoma mwaka huu? Nilisema mtakoma. Ni mara ngapi umewang'ong'a watu? Hujafikia kiwango, hujafikia kiwango. Tazama, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, aliye mnyonge, aliyepondeka roho, atetemekaye asikiapo neno langu. Ni mara ngapi umekuwa ni kero katika mtaa? Ni mara ngapi anasema kama huyu kweli ameokoka, basi mimi nimeokoka zaidi. Ni mara ngapi umemdhalalisha Kristo kwenye mtaa wako? Ni mara ngapi watu wakikuona wanasema unaenda kanisani, anasema kama kanisani basi mimi nimeokoka zaidi. Ni mara ngapi watu wanaobeza wokovu wako? Bado hujafikia kiwango cha Mungu kuamini. Naongea utakatifu. Utakatifu ni vazi. Utakatifu ni juu ya mwenendo wote. Tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu nitaruka mstari wa 11. Sikiliza maneno haya. Naongea sifa za mtakatifu. Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa jambo, akiwa na jambo, neno imetumiwa dawa, juu ya mwenzake, athubutu kumshtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Je, mtu wa kwenu akiwa na jambo, athubutu huyo mtu kumkamata rafiki yake, ndugu yake, mpendwa mwenzake, mshirika mwenzake na kumshtaki kwa watu wasiokuwa na kwa watu wasiookoka na sio kwa watakatifu? Au hamjui kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Watu wengi kanisani hakuna, Biblia inauliza swali, je, hakuna washauri kanisani wa kuweza kukata kesi ndogo ndogo ambazo za ndugu yako amekukosea, lakini wewe unachukua mashauri hayo unayapeleka kwa watu wa mataifa? Je, hakuna mwenye hekima kwenu? Paulo anauliza. Ni nini anachomaanisha Paulo hapa? Anamaanisha mtu yoyote mkamilifu, mtu yoyote mtakatifu ana uwezo wa kukata kesi ndogo ndogo za na mpendwa mwenzake kanisani. Lakini kama huna uwezo wa kumaliza migogoro ndani ya nyumba ya Bwana, wewe bado hujafikia kiwango. Kwa maana inasema utakatifu ni jumla ya mwenendo wote. Iweni watakatifu kama Baba yenu aliyowaita alivyo mtakatifu katika mwenendo wenu wote. Na mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, aliye mnyonge, aliye mpole, anayetetemeka asikiapo neno langu. Je, unataka Mungu akuangalie? Je, unataka Mungu akukumbuke leo? Mwenendo wako ukoje? Hapa Biblia inazidi kusema, hatujui kwamba tutawahukumu malaika, tutawahukumu watakatifu. Kama tutawahukumu malaika, thamani yetu ni kubwa zaidi kuliko mambo haya ya mwili. Kwa nini tunatishwa na mambo ya mwilini? Watu wengi mimi wamenidhulumu. Mimi nimedhulumiwa na watu wengi. Hadi ilifikia wakati wakaniona kama vile mjinga, wakaniona kama vile mimi nimechanganyikiwa. Nashindwaje kumpeleka kotini? Nikiangalia Biblia inanikamata. Neno la Mungu, nafsi yangu inanihukumu. Naambia sawa, amenidhulumu, nitamfunga leo. Baada ya kumfunga atalipa. Uwezo hana, ametumia kila kitu, amemaliza. Nitapata faida gani? Si afadhali mimi niweze tu kumwambia Mungu, wewe utanilipia. Nimedhulumiwa sana. Nimedhulumiwa viwanja, nimedhulumiwa pesa, nimedhulumiwa kompyuta, nimedhulumiwa simu. Alafu mtu anatoroka, anakuona, anakuambia ndugu, najua kabisa niliweza kuondoka na simu yako, niliondoka na kompyuta. Rafiki yangu mmoja alinipiga kompyuta ya 1,300,000. Akanipiga simu ya 900,000. Lakini nakutana naye rafiki, tunaendelea. Kanipiga laptop zangu zingine. Sasa nakutana naye rafiki, nikimfunga hana hela. Sasa Biblia inauliza swali. Sikia neno hili katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 na 11. Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa, yani jambo juu ya mwenzake, athubutu kumshtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Yani kuachana na kesi ndogo ndogo? Haiwapasi ninyi kuweza kuacha mashauri madogo madogo? Si una nyumba, si una gari, si una pesa. Sasa hiyo si uiachie tu kama unataka kwenda mbinguni. Utakatifu ni mwenendo. Unashauriwa nini? Unaguswa nini ndani ya nafsi yako kwa ajili ya huyo unayempeleka mahakamani, kwa ajili ya huyo ndugu yako? Je, ukimpeleka ukimfunga atakulipa? Kama unaona hana uwezo wa kulipa, achana naye. Alafu mwambie Mungu, nakuja kwako. Mimi ni mtumishi wako, ni mtakatifu wako. Ile najua nimetoa kama sadaka, wewe mwenyewe utajua. Mimi naachia. Uone Mungu atakavyoweza kujitokeza kwako. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, aliyepondeka roho, atetemekae asikiapo neno langu. Hili neno la Bwana alisoma kwako leo. Nimemuona Daudi, ni mtu anayefurahisha moyo wangu, ni mtu atakayelibeba agano langu. Na nalisoma neno la Bwana hili. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 32. Naenda kumaliza. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, Mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mungu anatuhimiza hapa, uchungu wote, ghadhabu, hasira, matukano yaondoke kwenu. Kama Kristo alivyotusamehe sisi, nasi pia tumepasa kuwasamehe ndugu. Hicho ndio kifungu cha ukamilifu. Nimesema utakatifu ni jumla ya mwenendo. Utakatifu ni vazi ambalo linamfunika mtu, alafu lile vazi linampa maelekezo. Hiki hata kama kimekuumiza kwa kiasi gani, samehe. Hii kimekuumiza, kimekupatia mafarakano, kimesababisha uchungu, kimesababisha mambo yako yakaharibika, samehe. Hiyo ndio kiwango cha utakatifu. Tunaposema utakatifu, sio kuingia kanisani. Kanisani ni kitu kingine, lakini kuishi maisha ya utakatifu ni ile kuishi ile jumla ya utimilifu wote, mwenendo wote unaomvaa mtu. Alafu akikaa hivi hapa Mungu anamwelekeza, akikaa hivi hapa anasikia maelekezo ya Mungu, akikaa hivi anasema hapa naam, akikaa hivi hapa anakubali kuachilia. Huyo ni mtakatifu. Ndugu yangu, ninakualika leo, kama yamkini ulikwazwa na mtu, alikudhulumu kabisa, ni haki yako kabisa. Biblia inatushauri ni aheri kudhulumiwa, ni aheri kukubali kudhulumiwa kuliko kujifurahisha na mali ya udhalimu. Ni mara ngapi umedhulumiwa alafu kukubali kabisa kuachilia na unatamani kwenda mbinguni? Dada mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Mimi natishwa na jehanamu, sitaki kwenda motoni mimi, sitaki kwenda motoni. Yaani analia yule dada, mimi uniombee tu, mimi sitaki kwenda motoni, kuna niogopesha sana. Lakini sasa nimekamatwa na hii na hii, lakini naomba tu niombee, mimi sitaki kwenda motoni. Sikia, iko motoni. Yule dada alikuwa analia, ananiambia mimi mtumishi, na haja moja tu, nataka niende mbinguni. Haya mambo mengine watajijua, nataka niende mbinguni, sitaki kwenda motoni. Ameamua ndani. Amua leo, alafu uone. Uwe na hofu ya Mungu, uwe na tetemeko kwa kile ambacho Mungu amesema. Nimesema neno la Mungu hapa, sijasema akili yangu. Kila chochote nilichokieleza hapa nimesoma kwa neno. Kama unalitii neno la Mungu, unaitii sheria ya Mungu. Kama unaishika sheria ya Mungu, wewe utakuwa ni mtakatifu wa Mungu. Yule anayelisikia neno la Mungu na kutetemeka, huyo ndio nitamwangalia. Mungu leo anataka kuangalie. Mungu leo anataka kupumzishe na mikosi ambayo inakuja. Yamkini hujasamehe watu kwa sababu alikudhulumu. Yamkini hujasamehe watu kwa sababu alikufanyia mabaya. Kubali uwe jalala kwa ajili ya kutaka kumuona Mungu, alafu na Mungu utamuona. Mungu akubariki. Utanipigia simu, nitaomba na wewe kwa njia yoyote, kwa jina la Yesu. Amen.